Ushindi huu, lakini tunawapongeza wachezaji wetu wa Simba Sports Club kwa kazi kubwa ambayo wameifanya hii leo. Lakini tunawapongeza vile vile Dodoma Jiji Football Club kwa kuonesha mchezo mzuri. Sina shaka hii leo watu wameenjoy boli la kiwango cha hali ya juu sana. Sina shaka watu hii leo wameenjoy ushindani wa kiwango usiomithilika. Dodoma Jiji wameonyesha klasi ya hali ya juu sana. Dodoma Jiji wameonyesha mpira wa hali ya juu sana. Lakini bahati mbaya kwao ni kwamba wamekutana na mnyama ambaye anahitaji alama tatu na tumemfanya vibaya, TUMEMGONGA goli moja, na hili goli moja huwa ni kijiti cha MBOSSO. Sijui nakifahamu kile kijiti ndio hichi ambacho tumempelekea Dodoma Jiji. Kwa hiyo shughuli yake imeisha. Yote kwa yote ni ushindi ambao sisi tulihitaji sana, yote ule, kwa sababu kwa sasa kwa namna mbio zinavyoendelea hautakiwi kupoteza mchezo wa aina yeyote ile. Kwa hiyo leo sisi kupata ushindi hapa hii leo, manake ni kwamba mission yetu ya kuja hapa makao makuu ya nchi tumefanikiwa kwa 100%. Tumepata ushindi, tunaondoka hapa tukiwa na furaha kubwa kweli kweli.
Tayari mmemaliza mchezo wa Dodoma, mnakwenda Dar es Salaam. Na sasa hivi pointi mmelingana na Azam. Tutarajie kwamba Simba kwenda kufanya mazuri na kule kwenye mechi ambazo zinaendelea kule ili muweze kupata nafasi ya pili.
Mipango ndio hiyo, kuhakikisha kwamba tunashinda kila mchezo ambao umesalia. Tuna michezo mitatu ambayo imesalia, yote tutakuwa nyumbani Dar es Salaam. Tunahakikisha kwamba tunapata ushindi katika michezo yote hiyo. Haitakuwa rahisi kwa sababu mechi za hivi sasa watu wengi wanapigania kukamilisha malengo, na mtu anapohitaji kukamilisha malengo ukiwa kwenye dakika kama hizi, ugumu unaongezeka kweli kweli. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na KMC, ni mechi ngumu. Mechi zote ambazo tunakwenda kucheza ni mechi ngumu kweli kweli. Mechi na Geita Gold ni mechi ngumu, yaani hakuna mchekea hata kidogo. Lakini kwa kuwa Simba tunahitaji kutimiza malengo yetu ya kushiriki Champions League msimu ujao, basi hakuna wa kutuzuia katika hao watatu ambao wamesalia.
Semaji, umesema kwamba kuna michezo migumu ambayo unaimalizia, lakini tunasema kwamba Simba Sports Club imekumbwa na tatizo la injury kwa wachezaji. Unahakikishiaje mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia hata sio mashabiki, kwamba mnakwenda kushinda mechi inayofuata?
Tuna wachezaji kadhaa ambao ni majeruhi, lakini tunashukuru wengi wao wameshaanza kurejea. Clatous Chama ameshapona, amerejea, lakini hatukuweza kuja naye huku kwa sababu ndio kwanza ametoka kwenye injury, asingeweza kuja kucheza mchezo huu. Lakini Jose Luis Miquissone vile vile naye amepona, amerejea, naye tusingeweza kuja naye kwa sababu ametoka kwenye serious injury. Leo tumepata majeraha mwingine ambaye ni Fred Mike Funga Funga. Takwenda kumwangalia kujua amepata maumivu kiasi gani, kama anaweza kucheza mchezo ujao itakuwa ni jambo jema kweli kweli. Lakini Saido Ntibazonkiza naye alikuwa majeraha, naye amesharudi. Kwa hiyo kwa Simba hii ya sasa, Simba Juma Mgunda, haijalishi nani yuko majeruhi, yoyote ambaye amesalia ndani ya kikosi akipewa nafasi ana uwezo wa kuonesha ubora wake. Mmeona hii leo golini hakuna Ayubu Lakred ambaye anasumbuliwa kidogo na mgongo hapa, lakini amecheza Abel Hussein mechi yake ya kwanza katika ligi ya Tanzania na ameonyesha kiwango cha hali ya juu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe.